Aliwahi kusema kwamba sehemu tajiri zaidi duniani sio kwenye machimbo ya almasi, wala sio kwenye machimbo ya dhahabu, wala sio mbuga za wanyama, wala sio kwenye visima vya mafuta vilivyoko kule Saudi Arabia. Sehemu tajiri zaidi duniani ni kwenye makaburi, kwa sababu huko wamelala watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini wameondoka duniani wakiwa hawajafanya chochote. Kuna ambao walipangwa na kuandaliwa wawe wakuu kwenye taasisi, wawe wakuu kibiashara, walete mabadiliko kwenye nchi na dunia, lakini wameondoka wakiwa hawajulikani kabisa. Na Benjamin Franklin anasema watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25 ila wanazikwa wakiwa na miaka 75. Kwamba wako watu wengi ambao baada ya muda mfupi wa maisha yao wanakuwa wameshakata tamaa kuhusiana na nini wanaweza kufanya, wapi wanaweza kwenda na kitu gani kinaweza kutokea kwenye maisha yao. Sasa inawezekana kabisa kwamba mtu akazaliwa akiwa na uwezo mkubwa, lakini akaondoka uwezo wake ukiwa haujawahi kujulikana kabisa. Ndio maana tunazungumza issue ya potential. Potential ni nguvu ambayo haijatumika bado. Ni uwezo ambao unao lakini haujajulikana. Ni uwezo ambao mtoto anaweza akawa ameubeba, lakini kama atatengenezewa mazingira na mwongozo wa kumsaidia, manake ataondoka tu duniani akiwa kama vile hakuna kitu kikubwa anachoweza kukifanya. Taasisi ya anga Marekani NASA waliwahi kufanya utafiti wa kitu wanaita Genius in Children, ugenius ulioko katika watoto wadogo. Walipowapima watoto wa miaka 5 wakagundua kwamba asilimia 98 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wana ugenius ndani yao. Walipofuatilia, walipofikisha miaka 10 wakawa wamepungua katika wale waliowapima, wakagundua wamebakia asilimia 68 tu ndio wamebaki na ule ugenius. Walipopima tena kwa miaka 15, walipofikisha miaka 15 wakagundua ni asilimia 12 tu wamebakia wakiwa magenius. Kwa maneno mengine, kuna uwezekano mkubwa sana mtu akazaliwa na uwezo lakini uwezo wake ukapotea. Na uwezo unapotea kwenye mazingira ya shule, unapotea kwenye mazingira ya kifamilia, unapotea kwenye mazingira ya marafiki ambao wanatuzunguka, unapotea kwa sababu ya maneno tunayoambiwa, unapotea pia kwa sababu ya vitu ambavyo tunaambiwa tunaweza au hatuwezi kuvifanya. Ukiangalia utafiti wa maendeleo ya watu duniani, Human Capital Development Index, inaonyesha kwamba sasa hivi kwa wastani mwanadamu akizaliwa katika maeneo yote ya dunia kwa wastani ana possibility za kutimiza uwezo wake, ile potential ya juu kwa asilimia 59. Lakini kwa Tanzania ni asilimia 39, tuko chini ya wastani. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana hata sisi tulioko hapa, kabla tujazungumzia watoto, inawezekana kabisa baadhi yetu hata nusu ya uwezo wetu hatujawahi kuufikisha, hata robo ya uwezo wetu hatujawahi kuufikisha. Na nafikiri moja deni ambalo tunaweza tukawa nalo tukiondoka duniani ni kwamba hatujaishi na kutumia kila kipawa na kila uwezo ambao Mungu ametupatia. Profesa Howard Gardner ni mtaalamu kwenye mambo ya elimu. Aliwahi kufanya utafiti wake mwaka 1983. Akagundua kwamba mwanadamu kwa sababu ana pande mbili za ubongo, kushoto na kulia, ana aina 8 mpaka 9 za ugenius ndani yake. Kwa bahati mbaya sana, mfumo wa shule unazungumza zaidi na upande wetu mmoja wa ubongo, upande wa kushoto, ambako kuna aina mbili tu za ugenius kati ya 9 ambazo mwanadamu anazo. Maana yake ni kwamba kama mzazi hatahusika kwa namna pana zaidi kwenye kulea mtoto, ikitokea kwa bahati mbaya tu kwamba mtoto wake huyu ana nguvu kubwa katika upande wa kulia ambao mfumo wetu wa shule hauna nguvu sana kwenye kumpima, maana yake ataishi akiwa anaamini hana uwezo, hana akili na hawezi kufanikiwa. Hivi karibuni kuna Watanzania wawili tumeona katika jukwaa la kidunia la American Got Talents, wanaitwa Ramadhan Brothers. Wamebebana vichwa, wametikisa dunia, wamefika Australia, wamefika Marekani, wametambuliwa na dunia. Na juzi niliona Mheshimiwa Rais amewatambua kwenye tweet yake. Nikajiuliza swali, hivi mimi na wewe tungekuwa na mtoto mcheza sarakasi, Tungewahi kufikiri kama anaweza akawa mtu mkubwa duniani? Sana sana tungesema ana fujo, hawezi kusoma, huyu ni mtundu kama babu yake. Tungeanza kukemea na mapepo, wale ambao wanaamini katika mapepo, tungeanza kumnidhamisha. Kwa sababu gani? Mfumo wa kawaida wa shule hautambui vipaji vingine vilivyoko zaidi ya akili za darasani za kufaulu. Sasa mzazi ana nafasi kubwa sana kumsaidia mtoto kuwa bora katika anachokifanya, kwa sababu bila kumsaidia anaweza akatumia muda mrefu sana kujitafuta mpaka ajipate. Na bahati mbaya sana, watu wengi wanajipata umri wao ukiwa umekaribia kuzeeka, ndipo anapoanza kugundua aliumbwa afanye nini, aliumbwa aishi kwa ajili ya jambo gani, na pia ana uwezo wa kitu gani. Na hii imesababisha watu wengi wawe na majuto makubwa sana baada ya kuwa ni watu wazima. Yuko nesi mmoja kule Australia anaitwa Bronnie Ware. Alikuwa anafanya kazi kwenye palliative care, akilea watu ambao wana magonjwa yale ambayo tunasema ni terminal sickness. Sasa alifanya kazi kwa miaka takriban 25, na kila wakati alikuwa anawauliza wale wagonjwa, vitu gani ambavyo kama ungepewa nafasi ya kuishi mara ya pili ungevifanya tofauti. Kwa miaka yote hiyo alipata majibu mengi sana, lakini aliyagroup majibu yake kwenye mambo matano. Akasema haya ndio majuto matano ya watu wanaokufa, na ameandika kitabu kinaitwa Five Regrets of the Dying, majuto matano ya watu wanaoondoka duniani. Na juto mojawapo ilikuwa ni kwamba natamani ningeujua uwezo wangu mapema na ningeuishi katika full potential ili nipatie matokeo ambayo nayataka. Sasa wazazi, jamii inaongoza kuua uwezo wa watoto ambao tunao. Na nitaeleza mambo matano ambayo yanafanywa na wazazi na jamii yanaua kabisa uwezo wa mtoto. Cha kwanza ni kitu kinaitwa negative comparison. Kulinganisha mtoto wako na watoto wengine kwa namna isiyo sahihi. Kila mtoto yuko unique, hata kama amezaliwa na baba mmoja na mama mmoja. Uwezo wao unatofautiana, vipawa vinatofautiana, destiny zao zinatofautiana, purpose zao pia zinatofautiana. Mara nyingi tukitaka tuwa challenge watoto huwa tunataka kuwalinganisha na wale ambao tunahisi wanafanya vizuri kuliko wao. Pengine tunaweza tukalinganisha kwenye performance ya darasani. Sio mbaya kumtia hamasa, lakini unapomwambia wewe mbona huna akili kama kaka yako, unampa silent message ndani yake kwamba yeye ni mtu asiyefaa kuliko kaka yake. Unapomwambia mbona hujafaulu kama rafiki yako, unachojaribu kumwambia ni kwamba wewe ni mtu ambaye hauna uwezo kama mwenzako alionao. Unapofanya comparison inaua kitu kinaitwa self worth, negative comparison. Inaua hali ya kujithamini. Kwa katika maisha yake yote anaanza kuishi akiamini kwamba yeye hafai kama wengine, yeye hana thamani kama wengine, yeye hawezi kama wengine.